Mama anatekeleza.
Tukija kwenye miradi yetu ya kimkakati, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, aliweza kutupa zaidi ya shilingi bilioni 24 tukaweza kujenga stendi mpya ya kisasa katika eneo letu la Nyamhongolo. Na mwaka jana 2022 mwezi wa 9, makamu wa Rais Mheshimiwa Isidore Mpango alikuja akatuzindulia stendi na inafanya kazi leo. Tunashukuru wananchi wetu wa Ilemela na wananchi wote wa jiji la Mwanza wanapata huduma katika stendi ya kisasa kabisa. Tunashukuru serikali yetu.
Kwa ukweli mazingira ambayo tulikuwa Buzuruga na hapa kidogo ni tofauti, na si kidogo, ni sana, kulingana na jinsi tunavyoona. Pale Buzuruga tulifanya kazi, lakini palikuwa pana changamoto nyingi. Kwanza mbanano ulikuwepo, eneo lilikuwa ni finyu, gari zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba tulifanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Tunaomba kutoa shukurani kwa serikali yetu, serikali ya mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli tuko vizuri, tuko comfortable, tuna space kubwa, tuko huru. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya wakati mwingine kunatokea ajali, gari zinageuka zinakanyaga abiria, unaona. Lakini hapa tuko safe, unajua kabisa sehemu hii kuna gari hii, sehemu hii kuna gari hii, tofauti na kule. Kimiundombinu tuko vizuri, tuko vizuri na serikali yetu tunaishukuru sana.
Kwa muda wote ambao tumeanza biashara tangu tarehe 1 mwezi wa 8, kwa kweli tunaipongeza serikali kwa sababu kwa kiasi fulani imetuingizia, imeweza kutuinua sisi wajasiriamali, wafanyabiashara, tumeweza kuongeza kipato kupitia stendi hii. Majengo ni mazuri, abiria wapo, wanafika, wanasafiri, lakini pia tuna vitu mbalimbali humu, tuna migahawa. Kwa hivyo hata abiria wanapoingia humu, wanafika kwenye migahawa wanapata huduma, wanafika kwenye maduka wanapata huduma, na baadhi ya maduka tupo tunafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo bado abiria wanaokuwa katika stendi ya Nyamhongolo hawana shaka na hawana shida yoyote ya kwamba huduma tutapata wapi.
Mama anatekeleza.